Ya, kuna jambo nataka kuwaelezea ambayo wengi hawatafurahia kusikia na itakuwa hivyo. Nataka kuambia ifikapo 2027 Ruto ataendelea kama mambo haitabadilika. Sababu ile ambayo mimi nasema Ruto ataendelea kuwa president wa Kenya, number one, mtu mwenye anaweza kaongea jambo na Ruto akasikia ama anaweza kampinga Ruto mpaka Ruto akakuwa na wasiwasi ni Raila. Na hivi saizi wakati ambayo wanaenda kuchagua chairman wa IEBC, Raila amenyamaza. Ruto ndio kusema hapo hivyo. Opposition kama ni opposition ndio Gachagua ambaye anaongea tu Mount Kenya, anataka kila kitu iende Mount Kenya, itakuwa ngumu. Sasa hapo hivyo Ruto atafanya hivi, atachagua chairman wa IEBC Msomali, mtu kutoka Northeastern. Kama Msomali atachaguliwa mtu wa Northeastern, saa hii Kenya hii Wasomali wamekuwa wengi. Ukija Mombasa wako wengi, barabara mzima hii ukifuatilia kwa kila town, Wasomali wameeneza biashara yao, wako wengi. Sasa hapo ikiwa chairman wa IEBC atakuwa Msomali, Wasomali wengi watapata ID, watalazimishwa kukata kura, na Msomali anasikia kenye anaambiwa na Msomali mwenzake. Msomali akiambia tu kateni kura, endeni ABCD, mtafaulu, watafaulu. Wasomali watakuwa na kura mingi wakipiga hiyo kitu, na Ruto achanganye na yake ya Rift Valley, Nyanza pia naye wako hapo ndani, Western ni watu wa kufuata upepo. Ruto hatarudi mapema hivi. Kama Raila hatajiondoa kwa upande wake, hiyo ndio itakuwa tu kisungumkuti kwa Ruto. Na kama baba amenyamaza, hakukuli, anataka kiti ya waziri mkuu, anataka alipwe mshahara, anataka share kwa hii serikali, aamini usiamini, ifikapo 2027 Ruto ataendelea kuwa president, kwa sababu upande ya opposition imekufa. Hatuna opposition strong ambayo inaweza ikakaa na serikali kutackle issues kama kuchagua chairman wa IEBC, kufanya hizo vitu, kupanga mikakati ya election ijayo. Sasa saa hizi hivi serikali yenyewe inajipangia vile itajiunda yenyewe. Sasa kama wewe ulikuwa unaota ama unataka ama matarajio yako ni Ruto must go, itakuwa ngumu, kwa sababu upande ya opposition huko hakuna kitu, opposition dead. Sasa mambo ni hivyo.